Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni aina ya pili jinsi ya kutengeza barafu za maziwa tamu sana zenye ladha ya ice cream kama unavyoona katika video. Makinika nami hadi tamati kwa kuona hii recipe. Katika sufuria yako utaweka maziwa vikombe vitatu ambao ni sawa na mililita 750. Na kisha utaweka kikombe kimoja cha maziwa ya unga, utaweka polepole huku ukichanganya kwa moto mdogo mdogo. Fuatilia na kikombe nusu cha maziwa mazito ya sona ambao ni sawa na mililita 100 na utakoroga polepole, na kisha utaweka vanila kijiko kidogo na iliki kiasi, na utaendelea kukoroga mpaka maziwa yako yachemke. Utaendelea kukoroga, usiachie mkono kwa sababu ya maziwa mazito yatashika chini ya sufuria. Na katika kibakuli kidogo kama hiki utaweka unga wa mahindi vijiko vitatu vya kula na maji kiasi, na utachanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi kama unavyoona katika video. Na kisha utamimina mchanganyiko katika maziwa na utaendelea kukoroga. Na mwishowe kabisa utaweka sukari kikombe robo ama nusu kwa utamu utakaotaka, na utakoroga kiasi cha dakika 1 ama 2, na maziwa yako yako tayari na utamimina katika jagi. Alafu nikagawanya maziwa yangu mara tatu ili kupata rangi tofauti za barafu. Nimeweka rangi kidogo sana kama unavyoona katika video, na kisha mimina maziwa katika vyombo vya barafu kama hivi ama vifuko vya barafu upendavyo. Na barafu zangu ziko tayari na utaweka kwa friji kwa masaa 8 ili zishike donge. Na baada ya masaa, barafu zangu za maziwa zenye ladha ya ice cream tamu sana ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.